Kuja kufind out 10 years later nakuja kufind out you have another family.
Hapo inakuanga ukweli. Sikiza. Sikiza vile mambo Sikiza.
Tutagongana kijana.
Weekdays ni masomo. Imagine weekend Manchester United na Man City nacheza. Boy mgana atakosa kuwatch hiyo game ati amekaa na dem.
Hey, dry texting. Why are you dry texting me?
Sasa
Why?
Wanamwambia uchali nao hapana, au huyu haiwezi, achana na yeye.
Bana, si unaona?
Make the first move. Like tukiwa pamoja haitakuwa vile ingekuwa kama
So ni mwanaume yupi anaweza sema no to madem?
Andiko wapi men anaweza kuongoa dem?
Mtu cheat sana kuliko mwingine. Sisi wote ucheat basi.
Sisi wote
Faida. Mi naweza sema cheating kuna faida as in hivi. Unajua ukicheat unaweza acha msichana mwenye malengo ya chini. Mi kama boy nikicheat naweza acha demu yako chini na demu yako juu. Hiyo ni faida.
So that's the advantage of cheating.
Yeah, that's advantage.
That's an advantage.
Yeah, that's an advantage to me.
Damn boy.
Alafu How can you, what about tukienda kwa wewe, si ndio?
Wow.
For example, you are saying that that's not an advantage. Kwa mfano tuseme sasa uko na boy wako, si ndio?
Yeah.
You have got your boy. You love him much, but sasa boy ako chini kiasi.
So you mean like financial?
Ukipata boy, ukipata financially kila kitu ako down.
Okay.
Na ukipata boy mwenye ako juu na anakupea more love kuliko wewe, utafanya aje?
Si tuna okay, tuna cheat. Just cheat. We just cheat.
Si ndio hiyo? Si ndio? Si ndio? They come, eh.
So unapata, tuseme mi ndo na update, for instance, sina do azina, niko chini kabisa, so naamini juu sina pesa, we unaweza enda kwa mtu mwingine juu yako na pesa.
Sasa wacha tuambie ukweli.
Si like hivyo, ina depend pia.
Ina depend na nini?
But okay, yeah, kana nipea pesa. Si ku accept pesa pia ni kucheat.
Yeah.
Okay, nita accept.
Chris unaona? So unaona?
Bila pressure.
Mzee Chris. Chris, unaona aje maneno?
So mimi venye naona hii maneno, unajua inalingana, like unajua sasa tuseme dem yako ana kudisrespect, si ndio? Then upate dem anakutreat vizuri, sio hiyo ni beneficial?
Na alikuwa mnanipinga.
So inalingana tu na perspective.
And by the way, another thing that unakutanga mtu ameenda kucheat, it's because unajikutanga unaenda kutafuta something else. Unaona, yenye nilikuwa natafuta kwako, ukakataa kunipea. So for example, let's say
Cheat manze. Girls, mbona mnatucheat? Mbona mna cheat boys? Kwa sababu tukiangalia the rate, the level of cheating. Unaona the level of cheating in Kenya, girls cheat more than boys.
Okay.
Why am I wrong? Hata si campus peke yake, Kenya mzima. Where's the lie?
Like, why do we cheat?
Why do you cheat?
Okay, naweza sema utapata dem ana cheat. Attention.
Yeah.
Mostly attention. Okay, the little things ziumata kwa relationship.
Bare minimum.
The bare minimum say.
Like attention. Stop ka attention.
Kwani mwanaume hawezi kuwa busy akifanya mambo yake? Unajua wanaume kuwa busy.
Okay, kuna kuwa busy, yeah, but kuna ile yenye huwezi kuwa busy like 24/7.
Communicate, uniambie.
Una cheat.
Let me ask you a See, let me ask you a question.
Unakuwa busy na nini?
So you, that's say for example we are dating, right? Say tuna date. So tell me why our day itaisha, uje ni text, uje ni call, na bado unasema we are in a relationship.
Sasa wacha nikwambie,
That's why utakuta mi nimetoka kwako nikaenda kutafuta mwenye ananipea attention.
But sasa acha tuseme tu kiukweli, in this Kenya, which man, mwanaume gani anakuanga tu free all of the days? Ndiye atreat a girl.
Okay, hakuna
Ndiye atreat a girl. Unaona? Kwa sababu wacha kwanza nimalize kubonga. Acha nimalize kuongea kwanza.
Okay.
Si ndio? Kwanza nimalize kubonga. For example, the rate of cheating yenyewe iko high. Na ukiangalia wa girls, so many ni ma teenage manze. Ni ma teenage ndio wana cheat. Alafu anakuanga amedanganya msee, unaona? Anakuwa amedanganya msee bana. Babe, jikaze. Hebu enda tu job, enda tu job manze. Sasa jamaa wako anapiga kazi kule Canada, wewe hapa kama Kenya. At least nimepromisiana kila weekend. Unaona? Kila weekend at least anakuja anakucheki, si ndio? But so many of the girls in Kenya tukiwaangalia hapo hivyo, umeona ile interval ya from Monday to Friday hapo hivyo, so many girls wanakuanga na other boys. Unaona? Sasa hapo ndio wanajiuliza, mimi kama mboy, mimi kama mtetezi wa boy child, waseme ni mtetezi wa boy child, acha nitetee boy child kiasi, si ndio? And girl child are going to tell us here, eh?
Lakini mimi niko na different perspective kuhusu hiyo story ya cheat. Mimi naona kama ni wanaume ucheat more.
Hapana.
Juu sikiza, nisikize Simoranga.
Exactly. Eh, that's right.
Nisikize.
Mm.
Unajua mwanaume kitu ya kwanza si tunakuanga na sex drive iko juu kuliko madem. So ni mwanaume yupi anaweza sema no to madem? Mwanaume wengi wajazoea kukatiwa na dem. Ndio maana unapatanga huwa na cheat rahisi kuliko madem. Juu madem kutoka akiwa adolescent amezoea kukatiwa. Lakini mwanaume on the other hand, ukiingia kwa relationship ndio sasa mademu wanaanzanga kukuja. Unaona? So juu wewe hujazoea hiyo shit na hujafunzwa kucontrol like sex drive yako na actually unapraisiwa na society ukikuwa na mademu wengi, unapatanga wewe ndio una cheat. So mi na support like ni wanaume ucheat.
Actually kuna kitu umegusia hapo kuhusu nini wanaume kuchochana huu kuwa na mademu wengi nini nini. Unacheki hiyo tuseme tu ni kaa peer pressure hivi. Unajua wanaume once unapatanga unakuanga na demu moja, unaimuintroduce kwa mbogi, wanasema, "Yeah, we, that's our guy, huyo ni msee wetu." Tena unaleta mwingine, wanasema, wanakuinamishia, wanasema huyo ni
Ni shemeji. Our wife.
Chairman.
Ai, kwa nyote mmeniruka, si ndio? Nyote mmeniruka. Mimi najua obvious mademu wako studio hapo hawezi sema ukweli. Eh, hawezi sema ukweli.
No, no, by the way we can.
Manze hawezi sema ukweli kwa sababu ndio cheat most huku campus. Huku campus hata nikwambie.
Z, imagine, do you know?
Ah, sikizeni huku campus.
Na, mm.
Tuende tuko ukweli. Huku campus si ati niko ubaya, but let's speak the truth eh. Unaweza pata sana sana mademu. Mademu kwa na maboi wengi sana.
Okay.
And so many of the
Ushaitaka kuuliza why do we cheat?
Si hivyo, mmeenda mbali.
Okay.
Hakuna mtu cheat sana kuliko mwingine. Sisi wote ucheat basi.
Sisi wote eh.
Haiwezi kwa
Lakini mademu ni sana.
Ah, ndo nakuuliza yes, by the, napata his point, anasema like in campus
neutral online haiwezi.
In campus.
sisi ndo tuna cheat.
Si ndio?
Ushaiketi chini ukauliza why do we cheat? Why do ladies cheat?
Aya. Sema basi tusikie leo.
Na tumekwambia tu sahi the bare minimum. Hiyo kitu hamtupeangi.
Na sasa campus, wewe sikiza,
Kitu kidogo tu, imagine.
Okay, ya kwanza ulisema attention.
campus sikiza.
Ingine ni
Attention. Kuna attention. Kuna kitu inaitwa supportive, having a supportive boyfriend.
Ah.
okay, fafanue kesi ya mambo na endelea.
Si mambo na financial, by the way. Support, being supportive. By the nikisema supportive, I simaanishi mambo na pesa or anything. For example, let me take for, but I have a friend, I have a story. There's this girl fulani alikuwanga like totally msick, ake alikuwa msick. Unaona? And then akacall the boyfriend, and she was like, "Oh, I ain't feeling okay," vitu kaa hizo. And si unajuanga there's this vitu mademu, let's say cramps. So unaona? So imagine the boy was like, "Ah, sini cramps tu, sini cramps tu." Imagine, na huyu dem alikuwa ananiambia si ati alikuwa anataka, oh, sijui aletewe nini nini. Alikuwa anataka like the boy akuje be there for her. Unaona? Wewe sasa hata sisi tunatakanga time yenye tunaugua mnakuja mnatupapasa. Hiyo kitu unaona?
Si mimi naona
Unajua sasa acha niwaambie huku campus, acha nikujibu hivyo. Unajua sasa hiyo tumeenda ya life comforts, unaona?
Ah.
But huku comrades, sikiza, sikiza, acha nikwambie.
Ah, ah, no.
Acha nikwambie huku comrades, unajua comrades huku sana sana ma lessons nini, unapata ma comrades wana chase ma dream, unaona?
Z. Ah.
Ni
Sasa
Ni weekend,
weekend, bra.
weekend lakini sikiza.
bra. Ni eh.
Zi, ndio hujasikia excuse.
EPL hiyo kuna EPL.
Ujasikia the excuse.
EPL kuna game
Excuse ilikuwa
See,
EPL.
mnajua.
wow, so you want to me okay, see, okay, naona
Sina kwa game ya Manchester United, so there's no weekend.
every day, every weekend.
Sikiza, weekdays ni masomo. Imagine weekend Manchester United na Man City nacheza. Mboi mgana atakosa kuwatch hiyo game ati amekaa na dem.
Hey, imagine hata tumeenda mbali.
Okay, mbona uko na dem? Mbona uko na dem?
Ni
Basi yeye wachana na yeye.
Basi achana tu na yeye.
sikiza.
Achana mtoto wenyewe.
Do
Sikiza wase.
Focus na Man U.
imagine, unajua by the way nimenotice kitu moja with men. Men wanafikirianga the reason as to why huwa sisi tunawa cheat, it's because they are not able to provide. Si ni ukweli?
Nadhani hiyo ni do kila time.
Mnafikirianga every time mkiona msichana ni pesa.
Oje sasa. Oje made, oje
Nafikiria hivyo hadi sasa hivi walai.
Si ni bana zi.
Mi ukiongelea hiyo story ya mkiwa mwisho wa mwezi, mi nimefikiri ukiongelea hiyo kitu, mi nilikuwa nasema atakuita hivyo uende mkono tupu, status zao post tu, "Oh babe, chocolate," sijui oh nini,
lakini sikiza kuna issue hapa. Walai, broke man, broke man, broke man.
Okay, chocolate ni pesa ngapi?
broke man.
Chocolate unajua ni pesa ngapi?
Kuna ya so.
Kuna ya 30 bob.
Ba
Ah ah, kuna hata ya 30 bob msee.
kwani wanaume huwa
PK.
Lakini sasa chocolate yenyewe ni ya 30 bob.
Imagine, unajua, let me ask you this.
Sikiza wase.
Mmekuwa mna date na udem for most, hata siwezi weka 6 months, kuni campus bwana. Tuweke tu 2 months.
2 days.
2 months yenye a real 2 months. Wataka kuniambia for those 2 months umekuwa tu msoto 2 months.
Asikiza.
Umesota tu.
Oje sasa huku sana sana our comrades si ati wanatumiwa pesa. So we have got different level of comrades. Yani tuko na different level of standards. Kuna wale wanatumia pesa daily, kuna wale wanatumia pesa monthly na kuna wale wanatumia pesa maybe after 2 months.
That's hiyo tunajua.
Na kuna wenye wale
Kuna wenye wananga bana, mambo yao tu ni kuenda bana. Bro na inama nisaidie. Sasa unajua sasa issue ni hivi.
Eh.
Unasema mambo ya snacks na chocolate ya 30 bob. So chocolate sikata ni 30 bob. Si ndio unaweza ambia boy wako akununulie, but sasa issue ni hivi. Girls, you will buy the chocolate morning. You will buy the chocolate afternoon.
Ah ah, Z.
You will buy the chocolate evening.
Ah ah.
You will buy the chocolate at night.
No, that's okay.
You will buy you'll have so many chocolates in your house.
Okay, sasa niko na point.
Imagine
Kama hutaki kununua, if you can't, another man will.
another man will.
Okay, na fact inakuanga kama mtu wako hawezi kuspoil, kuna dem mwenye anaspoiliwa kwingine.
Uje wacha niwaambie.
Exactly.
Asikiza, issue ni hivi sasa.
hivyo ndo mnafikirianga.
Na walai boy
Inakuanga hivyo.
Alafu
child.
Ni spoil uko na nini?
unaona the problem is this is by that there's this guy fulani aliniambia women are overthinkers, and it's true.
Na ni si ni ukweli mnafikiri.
We are overthinkers. Tell me why utakaa like na kuona online utasema hi. Nikikwambia hi unaniacha on the river for almost 2 hours. Bado uko online. Mi unajua nitafikiria nini?
Unajua issue inakuanga hivi.
Nitafikiria there is another girl mwenye una chat.
Acha mimi ndio wanaume.
Hizo 2 hours za game.
2 hours za game kwanza.
Tunasawingi simu online
Weekday.
Time, sikiza.
weekday.
Unajua.
Weekday.
Wacha kwanza niongelee.
So weekday ni classes, weekend ni game.
Wacha niongelee mambo ya online kidogo. Today I've got digital phones eh. Unajua kuna some digital phones ukifungua tu as long as uko online una do any other thing.
Ah.
Itakuonyesha automatically I'm online.
Wow.
But mimi nafanya shughuli zangu IG. Unaona, unategemea ni kutext WhatsApp, but mimi niko IG.
Aha. Ah.
Mimi niko YouTube, mimi niko Facebook, siko WhatsApp.
Aha.
Sasa sikiza.
So unaniongelesha the whole day.
Sasa wacha sikiza, wacha nimalize kwanza hii story manze. Sasa wewe yako ni achicha ya kubonga bana.
Yo.
Au usinipige manze.
Asimfi ni ati ina nini mnanibamba.
Si ati kukubamba, but then ni ukweli unaona. Sasa bana, nyinyi mnachukuliaje kwa mfano boy wako ukiona boy yako online na kuchatishi, how do you take it? Wewe unachukuliaje?
Na post status.
Ah, status huwa obvious. Maybe akipost status, maybe
Sasa umeona kakitu ka post ukasahau uko na demu unapaswa kusema hi.
anon labda ikuwe emergency, ikikuwa emergency labda.
Utaenda hiyo hi.
Si inaweza kuwa emergency, yani si unaona?
Ona.
Sikiza, inaweza kuwa emergency.
So ni aje kupost hiyo kitu ni kupost ama?
Eh.
Z, nasema
Eh.
Like text yangu.
imagine the bare minimum, sema tu hi.
Okay, ni text, niambie niko
Unaona kasi leo ulikuwa na cut leo.
Eh.
Okay. Leo alikuwa na cut, si ndio?
Mm.
Okay, cut yako ilikuwa kutoka saa ngapi?
Kutoka I think ilikuwa kutoka saa 8.
Saa 8. Uliamka saa ngapi asubuhi?
Niliamka 6.
Uliamka 6, si ndio? After
Tulikuwa na classes kiasi kiasi hapa na pale.
from 6.
Ah, si from 6. Tulikuwa na classes saa 4. So unajua
So class ilianza saa 4, si ndio? Are you dating right now?
Siwezi sema manze. Siwezi sema.
Okay, let's say you are dating, si ndio?
Siwezi sema bro, naweza sema.
Z.
Sasa
Hiyo ni secret.
Z.
Mbona usiseme?
Z, C, C.
Mbona usiseme?
Mbona wazi sema juu wako wengi.
Wewe, mimi si bana, wewe
Mbona usiseme?
That's why I'm by the okay.
uliza huyu swali.
uliza huyu jamaa, Chris, una Chris,
Let me ask you, Chris.
Yes.
Uliamka leo saa ngapi?
Niliamka 7.
7, si ndio? So let's say na uko na class ya 8, si ndio?
Niko na class ya 8.
Let's say you are dating right now.
I'm dating actually.
You are dating actually.
Yeah.
You see?
Chris ana date.
Honesty, you're dating right now.
Yeah.
Ngoja. Sijamaliza my question. So umeamka 7. Si ndio? So after umeamka hii 7, ebu ulikuwa unataka kujua mbona like nauliza huyu hiyo swali. Haya. So umeamka 7, you're dating. Ulitext your girl kumwambia hi?
Namtestingi, like hiyo ni routine.
Lakini
Kama mko kwa healthy cheki, kama mko kwa healthy
The minimum say.
sometimes sikiza, sometimes ona, sometimes girls
relationship, kama mko kwa healthy relationship na unapenda deme yako.
Sasa mimi nina swali.
Sikia Felix. Kama mko kwa healthy relationship na unapenda deme yako, haina maana usimtest.
Wacha ongee.
Kwani testing ina kucost nini?
Lakini hapana. We are mature bana.
I know, it's just a hi.
We are mature enough sahi.
Ndio maana sasa unachezwa.
We are mature.
Yo!
Na
Juu ndio maana unachezwa juu wewe ukiamka asubuhi,
Let's behave maturely. Wase, let's behave maturely, you know.
Simbauranga ukatae kutest deme yako, ukuje kumtest saa 10, Kevo ako pale kwa DM asubuhi.
Bro.
Anamtest kutoka morning, atakataa kucheat aje?
Exactly.
Ni wale udemu alikwambianga, sikiza bro.
Atakataa kucheat aje?
Hata huwezi
Nani
Anakataa kukucheat aje?
hata huwezi ongelea.
alikuwa anakuambia?
Hiyo ni the bare minimum tu attention.
Nani alikuwa anakuambia I want you?
We can't even talk about cheating
Akuitishi pesa.
Nani ndio for
there. We can't.
Acha niulize tu a very simple question. Okay, unanionanga online, mbona usimtext wa kwanza?
Nimekutext ukanigrey.
Nimekutext ukanigrey for 2 fucking hours. Two.
Hapana, labda alikuwa online, alikuwa anafanya shughuli zake.
Hiyo nayo.
Si ndio?
Yo!
Easy.
Mtu anaweza kuwa online anafanya shughuli zake, obvious.
Na mbona huwezi elewa kuna kwa shughuli?
Eh.
I mean, unacheki hii kitu nao si
Imagine naelewa kuna shughuli, yes.
Mm.
dem kwa maboi pekee,
Mm.
Ah.
ni tuseme it's like mutual. Saa zingine una textingi mtu
Nimesema niko kwa kamera nikasema.
Mm.
anakugrey.
Okay.
Ukiona dem amekugrey,
Dem akikugrey,
Kuna kitu umefanya.
ukiona kuna kitu tu umefanya, by the way.
umefanya kitu.
Okay, sasa hiyo kitu yenye mnasema mmefanya sio time uko busy.
Mm. Mm. Unaona sasa. Na si ati sasa, na si ati kila time.
Unajua mbona like naona you, okay, you guys, bana.
Mm.
Nahurumia tu the girls you guys are dating.
Hapana, hapana. Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Juu tell me, unajua umetupea excuse gani?
Eh.
Unajua
By the way, sasa girls wako mature.
Mani.
Sikiza. Ah ah.
Ametupea excuse, umetupea excuse yenye imenishtua.
Eh. Mm.
Weekend we have class. No, weekdays we have class.
Weekdays tuko na classes from Monday to Friday.
Weekends tuko na game ya Man U.
Eh.
Yo,
Damn boy.
Sikiza, alafu sasa hiyo ni game ya Man U on Saturday. Alafu tukiangalia Sunday, sasa hapo ni kubaya. Man City versus Chelsea. Kwisha.
Wow. So that's the excuse.
Hatutaonana, hatutaonana kabisa.
hujadate mwenye anakwambia I'm chilling with the boys.
Ah, tulieni
With the
Hey, I'm
bana.
Monday.
chilling with the boys.
Ah, si hivyo. Fanya hivi.
Una text kijana namuuliza, by the way tunaweza meet leo?
We chilling the big boys.
Una chill na the boys.
Unamwambia I'm chilling with
Tuna chill with the
Una chill.
my boys, man.
boy.
Tuna play FIFA.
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 Kwanza hiyo FIFA. Ah, FIFA priority number one.
Eh, yeah.
He?
Eh.
FIFA priority number
Wow.
Mi kitu
one.
Sasa in short mimi naona hivi. Unaona mimi naona hivi, mimi naona tu hivi. Mimi naona tu hivi maisha hii dating ya campus iko hivi, si ndio? Cha tu behave hivi. Kwanza let's be mature at first. Ukiona msee wako anapenda game.
Tutakuwa kwa mbali.
Ah, sikiza, ah, hapana, but huku lazima tuwe mature, sikiza.
Imagine, unajua ukisema mambo na mature, kutukua mature hapo, unajua ni kama
Mm.
Hapa hakuna
uniambie.
Mm.
maturism. Hii ni all fun for now.
Ah, wacha nikwambie, sikiza.
It's all about communication.
Sikiza, wacha nikwambie. Communication iko.
Exactly.
Communication, but we
But nyinyi mko matured.
Nyinyi basi ndo mko matured.
communicate, but we communicate on serious things.
Like,
si mna date, si
Hi to what is that?
unajua nime notice men wanakuanga tu mature wapi?
mnaonana. Si mbora angalia.
Hey baby, this weekend uko free?
Uko free.
Yeah, si hiyo sasa serious business.
Can you come for, unaweza kuja sleep over?
We talk about serious business.
Nimekumiss.
Nimekumiss.
Hiyo ni serious biz, unaona?
Get out.
Kumbe ndio maana
Hey!
Wewe unataka tukue mature wapi?
aje ati hi hi tu maneno kwani lakini eh,
Umejua tumeongelea hii kitu sana. If we are to walai kama tunaweza date, mimi unaweza tu nichukia. Juu tell me, so uta text dem umesema weekdays uko na class, no?
lakini fanya hivi. Eh.
So utanitext saa ngapi?
Weekends kuna game.
Weekend ako na game.
Weekend kuna game.
Oh, weekend ako na game.
Na ni weekend yote mbili, ni Sunday na Saturday.
Saturday ni Man U, Sunday ni Man City na Chelsea.
Sunday ni Man City.
Kwisha.
So ako busy.
Yes, imeisha eh.
So ako busy like the fucking week.
Sasa fanya hivi.
Alafu morning.
Date watu wa Man U.
Acha niwaambie tu kitu moja.
Eh eh
Basi kama ni hivyo, date basi mtu wa Man U.
We, date coach.
Wacha nikwambie kitu moja, nini chenye hamjui.
eh eh eh.
Unajua too much of something pia inakuanga poisonous. So nikiwa hapo sana kuna venye tu nitaanza kulose value yangu, unaona?
Okay.
Eh, manze eh.
Sasa shida ni ule dem una date.
Eh, si ndio hiyo?
Okay, unajua.
Kama mi nakwambia by the way, unaona dem like kama hawiko traumatized.
Juu
Unaona wale madem wanapendanga like wasi toxic. Ni wale wa madem wako traumatized.
Yo.
Mama.
Yeah.
Fanyeni.
Hiyo ni ukweli. Unaona ukiona dem anakwambia ati unanipea attention sana, inamaanisha hajawahi learn kupendwa.
Mm. Mm.
ajui pata mtu huyo.
Hajai learn kupendwa.
Sasa tuseme,
So you are dating the wrong women, then una blame.
ah, si wrong. By the those girls are so good.
Like una blame.
So unataka kuniambia demu yako ajui complain?
Umeona wasichana by the way wanatuelewanga. Eh, manze, live long manze, mko fiti sana. Live long bana, hiyo nawaambia ukweli manze.
Hey.
Mimi nakwambia
Because sikiza, sikiza, our girls.
Eh. I'm shocked.
Unaona? Our girls sana wapende mambo mob. Sasa uta chat chat for what? We have got other things to do. Unaona?
Okay, sawa basi.
Yote time,
So unaona basi instead
Fanya hivi, kuwa tu
sikiza, hiyo time.
basi useme you are dating, instead of aseme you are dating, una date tu juu
single. So una date tu juu ya mechi.
Sikiza.
ya kufa, umesikia tu kutu imekugonga tu hivi shwa.
Ah, si hivyo.
Si hivyo ndivyo unamaanisha?
Si hivyo. But we date
Unaona kenye uelewi ni ati nikisema tuongee simaanishi tushinde the whole day.
Simaanishi tushinde the whole day, imagine.
Sasa mademu sinataka hivyo.
Time.
Mademu
The
Hapana.
wanaume tunataka hivyo.
attention yenye tunasema the attention, mimi
Maybe tu morning.
Mm.
sisemi hivyo.
Nitakuwa busy.
Unaona utakuwa okay babe, nitakuwa busy, si tutaongea later.
Mm. Mm. Ah,
yeah.
Hiyo ina take how
Kitu kama hiyo.
hapo
long?
Hiyo inatake how long?
tunaweza elewana, lakini sasa uje
Sasa inakuwa tunasema
Si ndio tulikuwa tunasema.
mimi najaribu kumaanisha,
Si unaona I'm
umesema woman.
mimi najaribu kumaanisha hivi, si ndio?
disagree on anything, ni wewe.
Mimi najaribu kumaanisha hivi bro.
Juu kama mimi
Ona, mambo ya hi hi tu, unaendeleaje? Hiyo vitu ilipita na wakati.
Hapana, si mkiwa kwa relationship kama saa hii nilimwambia, nikitoka nilimwambia okay, leo
Mko kwa relationship.
Ati hi baby.
kuna nitamtest jioni, unacheki? Na ni hivyo.
You see, inakuwa imagine
Like sasa
Alafu
three texts.
ningemnyamazia asubuhi, angeanza kuwa na insecure. Mbona Chris hajanitest?
Unaona?
So every morning unafaa kumtext.
Ati kumtext.
Ai, si ndio?
Ai.
Si ndio?
Mbona usimtext?
Ai.
Alafu kitu ingine, ulikuwa another thing as to why we cheat.
Kwani nyinyi mna date kina nani? Who are you guys dating?
Hiyo ya kwanza si nimesema another thing we cheat, dry texting. Why are you dry texting me?
Sasa mtaka tuwape vocabulary.
Why are you dry text?
Ai.
Si lazima ukuwe
Jamani, jamani.
Uko unaniambia tu hey hey bila emoji.
Rada ni gani? Rada ni gani?
Hakuna anything. Fit, wagwan, chonjo.
Kwanza mimi.
No.
Ngoja.
Unaona?
Sasa mnataka aje?
And in a relationship, unaona hapa kwa chatting.
Hapa sasa ndio
Kuna kitu inaitwa okay, si lazima iwe dry text. Hapana. Kuja tuongee vizuri. Si tuna text. Kuna time inafikanga hata mnaanza kuongelea vitu kama nini? Inaitwa nini?
Hizo nini?
Okay, kuna text zenye zinafanyanga conversation inakuwa lively.
Like kagani.
Kagani.
Tuambie for example.
Okay,
Sasa si tutakujua nini nafanya hapa.
Ndio hata mimi
tunakuwa lively. Let me say, unajua word yenye nataka kila mtu
Kila mtu ako na yake.
Sina depend na dem.
ako na yake. Kuna the vibe by the way.
Uwezi.
Sasa mimi nataka kujua yako na yako.
So mbona ukuje uniambie?
Tuambie basi moja moja by the way. Si tupate maneno, unaona?
Unaona conversation flow na vibe.
Na vibe imekuja na huwezi kuwa like ukisema uko na like a
Like ukikuja na negative vibe.
Na imagine tunajuanga.
specific one, hatuwezi ongelea hiyo kitu the whole day.
Okay, leo timu yangu imeshinda na feel kuongea na wewe ball.
Mi sijui hizo vitu.
Ndio sasa.
Mi nakuja kuambia mambo ya
Basi tabidi kwe.
Na italingana na vibe.
makeup.
Ai.
Juu take for example me, wewe si napenda futa.
Ni vibe, kila kitu ni vibe.
So ukuje uniongeleshe mambo ya futa na umekuja na vibe mzuri. Okay, hiyo tunaongea. Hiyo tunaongea vizuri. Kama umeshindwa na kucheka unalia. Kitu kama unaona?
Sasa yake karibu. Mi ni udaku.
Unaona, you see?
Ena.
Then kuna udaku. Mi kwanza mi napenda kijana udaku. Munakuja munaongea udaku.
Uta haga wewe.
Eh?
Utahaga eh.
Si, alafu kitu ingine, I guess kitu ingine kuna hii kitu ingine.
Kugossip.
Imagine
Gossip na kijana yako.
Gossiping. Ai, wewe wewe wewe. Ai, wewe wewe wacha.
Happiness. Inakuanga fiti.
Gossiping ni fiti kweli.
Okay, unaongelea
Ni fiti.
Unajifanya gangster.
Sisemi unajifanya ukifanya hivi, fanya hivi.
Basi sikiza, sikiza. Mi gossiping siwezi gossip na demu yangu.
Ndio maana sasa
Si gossip, si kusengenyana.
Si gossip ya nini? Si kusengenyana.
kuna ile udaku, unaona?
Kuna kitu imehappen.
Kuna kitu imehappen.
Oh, labda oh.
Unaona kama for example kuna hii story kama ya udem alirushwa nje. So imesikia hii story.
Yeah.
Huyu mwenye alirushwa kwa ilikuwa Benz, kwa Benz.
By the way, kwa huyo dem we are very sorry.
Unaona?
Manze, we are very sorry.
We are so sorry.
You are not proper enough, so just say sorry.
Yeah. So unaona kuna story kama hiyo. Unakuja unaniuliza, "Yo Suzy, ulisikia story?" Nilisikia. Mnapiga mushene vizuri. Mimi sisemi like gossiping about others.
Ati
Ati nani amefanya
Nani si hivyo.
ati ai, huyu jamaa leo look yake iko down ana.
Hapana,
Sitaki hizo.
Si kama hizo.
kuna kitu
Nilikuwa nafikiria hizo.
Kuna kitu tu imenini.
imefanyika during the day.
Sidangani.
Sema mi nimeenda mahali.
Hizo ndio vitu zenye huongelea.
Ah, sasa ni kabisa ndio hiyo.
No, imagine zi.
Ni hizo, ni hizo. Ni hizo.
Unakumbuka Chris, kuna siku tulikuwa tunatembea kwa hiyo ni nini?
Imagine hapana.
Hiyo inaita runway, alafu dem fulani akatuambiaje, unajua si uangaliaga zenyu mkitembea, pia si uangaliaga zenyu, unakumbuka?
Wewe si chali yake.
Unaona?
Hata ambia chali yake hivyo.
Imagine mtu dem aende ambie chali yake jioni vitu kaa hizo sasa. Hiyo pia mna expect ati ni gossip, sijui ni sijui nani yako na hasira.
Mazee, si unaona? Hizo bana noma bana.
Mi siwezi argue na nyinyi.
Uje baadhi ya mademu wengine.
Okay, siwezi argue nao.
Mnachomeana, ona
Okay,
Wanajifanya.
ojesa issue ni aje?
Mnajifanya ji. Like fanyeni venye mnafanyanga mkiwa kwa nyumba na mademu wenyu.
Asikiza. Asikiza.
Like
Hapana.
Mi kitu naweza sema,
Mimi kitu naweza sema wala.
Kwanza mimi I love
Acha nani aseme chenye yeye ndo
Chris sema leo nasema bana.
kitu yenye naweza sema ni mazee, mdate madem napenda.
ako na mingi.
Ah bana.
So unaona tupendi au madem?
Au nyinyi by the nyinyi wawili venye nimeona mna date for
Acha nikwambie, date dem mwenye
Ah,
mechi.
unapenda, hizi vitu zita
si hivyo, si hivyo, sikiza.
For real.
flow tu.
Sikiza kitu. Sikiza kitu vile itakuanga.
Like you won't, yani hata have ku beg for your attention, hata have ku beg kumpea udaku.
Unajua attention nakuanga, ama demo anaelewangi. Acha niwaambie.
Like hizi ni vitu tu, hapana, hizo ni vitu
We attention unaelewa aje?
Mimi naelewa attention hivi.
utakuwa unampea tu.
Mimi naelewa attention hivi.
Unaona nishajipata hiyo situation, kuna ex wangu like sikuwa napenda. Na nilikuwa na mdate for sex.
Wah.
Na cheki. So na hizi vitu zote hao mademu wanasema hapa
We are making
Pia ex nasikia.
ndivyo nilikuwa namfanyia. Unasikia? So ukiona unafanyia dem hivyo, jiulize swali. Napenda huyu dem kweli ama ako hapa tu for?
Sikiza. Kuna mademu wengi wanapenda.
Ngoja.
Ukiona tu upendi dem.
Unaweza ongelea attention.
Ukiona kuna vitu, ukiona
Usi.
Sikiza, unajua sikiza.
umpei bare minimum.
Ndo nimemuuliza tukisema attention unaelewa nini?
Attention nani? Yaani ni kujali dem, I think. Sana sana ni sikiza, sikiza. Inamaanisha hivi. Yaani attention leo mnasema ile vile mimi naelewa vile mna explain maneno. Mna attention, mnajaribu kumaanisha ni kuko karibu na dem sana sana.
Ah ah. Z.
Mnamaanisha aje basi?
Mimi nimesema attention, attention ni kuna attention ya simu.
Kuna attention ya simu, kuna attention ya kuwa hapo physical.
Si ndio sasa.
Lakini physically si kumaanisha Monday to Sunday, hapana. Okay, mimi hiyo nitaboeka na wewe.
Attention ya simu, sina kuwa karibu na kuna ya kuwa kwa simu, si ndio?
For real.
Nini availability pia ina hiyo vibe.
Alafu kuna yeah, availability manze, hiyo ni attention.
Ah, availability si lazima. Okay, si lazima uniambie from Monday to Sunday tunaonana.
Kwa sababu nasema umeona kuna so many guys wana complain about long distance relationships, si ndio?
Mimi nitaboeka na wewe. Eh.
So unaona sasa hapo ndio unapata girl anasema chana cha msee wake.
Okay.
From long distance relationships. Unaona wao wanakuanga wapeane attention. Ndio maana mimi nimesema maana attention vile mimi nafikiria attention ni kuwa karibu na mtu wako. Hivyo ndio mimi naelewa ka attention, unaona?
Okay.
Yaani kuwa karibu inamaanisha vitu vingi pale, unamtext, unaona? Unamwambia vitu vitu hivi kidogo kidogo, babe good night nini.
Okay.
Of which ni ngumu kwa some boys.
So hiyo huwezi.
Ah, hiyo yes, kuna at some situations inawezekana, lakini at some situations
So hiyo
Sasa unamtaka.
haiwezi.
Ni rahisi sana.
sasa ile
Ah, sikiza.
So inawezekana sasa unamtaka.
unamtaka. Sasa ile unamtaka.
Unaona nini?
Si ati time tunamtaka.
Mtu kaa mi, by the way, hizi vitu zote naambia cause mtu mwenye niko naye anajua hii attention ya simu ikwangi mi si mtu wa, mi simu si sana.
Bana jo, bana. Kwanza sikiza bro, sikiza sasa vile mimi nasemanga.
Check, anakucheat.
Sikiza, sikiza.
Anakucheat. Ukiona kuko a complain, walai alisha
Alafu
Mimi
kucheat.
sikiza, sikiza.
Ana complaining.
Wana complain but sasa attention ya chini yes.
Na huku change.
Na huja change.
Ai, si mi napiga daily life yangu.
Eh bana jo.
Basi ana cheat. Walai siko ubaya.
unachezwa bro.
Nikwambie tu kweli.
Na haja cheat, na cheat.
Imagine ana cheat.
Imagine hao mademo wa cheat.
Wana cheat.
Bro, imagine wa cheat.
Unajua.
Uko sure?
Unajua.
Ah, si niko sure.
Uko sure?
Eh, niko sure ama mademo wa cheat.
Mimi nakwambia, si unaonanga,
Nimekwambia tu.
Ama demo wa cheat by the way.
ujisikia hizi cases zenye like msee ako na dough and all is good looking, lakini apei msee, apei dem yake ama bibi yake attention. Unapata anakuliwa na wochi ama msee ule ama ule pool boy juu ya attention.
Ah ah, ngoja kidogo.
Mse wa
We.
Huyu jamaa ako business trip sijui South Africa sijui wapi, apei bibi yake attention.
Ah, mi niko na swali.
Attention ni kitu very
Ah ah, niko na swali kwa nani?
Lakini sikiza.
very very very.
Sikiza, wacha nikwambie.
Unaona kwa hii point ya wewe.
Eh, niulize. Najua obvious.
Nataka kuuliza like girls, eh?
Your favorite. So bro, pokea hiyo swali najua itaingia.
Nataka kuuliza like ladies. So let me ask you this. Umesema like ako business, nauliza
ladies au unauliza
Ladies.
ladies. Yeah, nauliza ladies. So uko na huyu mtu, sio? Anaenda business trip. Au umesema na nakupea everything, ni attention peke yako.
Like amekupea nyumba,
Amekupea nyumba,
Mademo wanataka pesa.
magari, watoto wako wako shule nzuri.
gari, pesa. Ni attention pekee.
Yeah.
Eh.
Atachukua ay ay wallahi kichwa.
Hiyo mambo ya kucheat,
Hata ai.
ananipea pesa, ananipea nyumba na gari, ni attention pekee na ni venye ako mbali.
Eh. Na
Okay, let's say ni venye ako mbali.
imagine wana cheat.
Na imagine ana cheat.
Na una cheat.
Imagine magalo wana cheat.
Okay, mi mechi nayo nitaendea. Yes, mechi nitaendea.
Utachikia.
Dem lazima atacheat.
Mechi.
Mimi acha nikwambie.
Mechi.
Hapo utachikia.
Ah, mechi nitacheat. Wezi niambia umeenda South Africa, uko Canada, Australia for almost one fucking year.
Alafu una expect, kwani una expect bibi yako atafanya nini akikuwa, eh?
Unafikiria mimi sinanga kutu?
Ah ah.
Unajua hiyo ndio kitu nimenotice na men. Men wanafikirianga.
Ana by the way.
Umechoma?
Unafikiria juu sasa umepea dem like gari kila kitu.
By the sikiza.
Shit, shit, shit.
Sikiza, lakini unajua sasa hiyo ndio mademo wa Kenya hufanya by the way.
Si mademu wa Kenya pekee, ni
Ni mademo wa Kenya.
By that si ni
mademu wote.
Ni mademo wa Kenya, lakini si wote.
madem wote actually.
Wote.
Ni wote.
Kuna hapana, si wote bana.
Huo chingi movie.
Kuna wengine hiyo ni movie inakuanga na act.
Oh, chingi nini? Ah ah.
Hapana.
Sikiza.
Oh, ushai watch reality show.
Eh.
Yeah.
Ndo utajua si Kenyans pekee.
Wacha nikwambie.
Si Kenyans pekee.
But yes, we have some wenye wanafanya hivyo but si wote.
Si wote, si wote, si wote.
We have got some good girls hapa hivi.
Si wote, si wote.
We have got some good girls huku nje buda.
Si wote. Si wote.
They can live for 3 years. They can live.
Kuna madem tu ukimpea pesa, ukiprovide kila kitu hawezi cheat.
Sikiza bro. Ne. Yeah, unaona.
Hata kama umpei attention.
Eh.
Kuna kama hao.
Mimi pesa bila attention. Mimi usikuje side yangu.
Sasa acha nikwambie. Acha nikwambie.
Na ni percent.
Umeona madem? Wewe sikiza.
Attention msee.
Lakini mimi siwezi risk.
Let me speak this, eh.
Mimi siwezi risk juu najua madem wengi watakucheza.
Let me speak this. Let me speak this, eh. Umeona madem bana wenye hawataki attention mob, umewapea pesa juu, umewapatia kila kitu wanahitaji na hawataki attention mob. Those are the best girls that we want.
Wewe.
Hujui.
Manze, iko fiti.
Basi basi kama una date nimeshajua, by the way nimejua mbona naongea hivyo.
Acha nikwambie, acha sikiza at first. At first sikiza, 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 sikiza hivi.
Ngoja kwanza amalize.
Sikiza hivi.
Hadi
Tuko hapa hivi. Wewe atimisi. Mtaona. Acha niwaambie. Mtaona, nitaonyesha behind the camera. Mtajua station yangu. Sikiza. Unaona sana sana mademo ambao wanataka more attention. Sana sana tukiwafuatilia.
Imagine hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Unajua attention, unajua attention inamaanishanga nini?
Those girls are so dangerous.
Imagine zi.
Those girls are so dangerous.
Unajua sasa hiyo ndo uko like uko na mentality ya nini?
yeah, the boys, yeah.
Ya the boys.
Sijui.
Mi nataka like your own mental, wewe mwenyewe.
Unajua
Mimi ni mentality yangu by the way.
Juu for me, na tumewaambia tena, unajua unaweza pata msichana tu anataka imagine just attention.
mtu kama mimi siwezi
Kuna tu dem anataka.
She ain't materialistic or anything.
Attention na boys, we need to look for money. We need to look for so many things.
Sasa yako na pesa zake.
So si lazima utext like kila saa.
Si lazima
Like niambie nafanya hii nafanya nini.
Okay, sasa wewe unataka kutext mara ngapi?
Alafu sintakana unajijazia vitu zingine.
kwa siku unaona si kama huyo alisema alikuwa anaenda cut, ukaamka asubuhi, "Hi love," ama "Ah, we mzee," ama "Ah, ngoja."
Ai, yeta nipea. Ataanza maneno. Usikiza, shida ni hivi.
Chali yako akuite wewe mzee.
Issue ni
Unajua sasa, unajua hicho ni aje?
Like hii inakuanga vibe, si lazima mambo ya niite mzee, we mzee, we fala, we buda, ita nini majina eze.
Unajua sasa hicho ni hivi.
So mnaishi kuitana, "Oh my love, oh babe."
Baby, ni aje hiyo ina bo bana.
Hiyo ni
Ina bo.
Unaona?
so kuna mademu wanaitwa wewe mzee.
By the way wako.
Okay, mi sijui mbona like mnaiona ikiwa funny,
But iko tu fiti.
But by then ina sound cute, ina sound cute.
but inakanga vizuri. Unaona? Sasa mnaitana my baby, my baby. Hata hiyo attention ya sema ya text, mi sisemi like to chat the whole day. Imagine
Hata chat tatu inatosha.
tatu zimetosha.
Tatu inatosha.
Three are enough.
24 hours hiyo.
Shida ni ile sasa unapotea.
Ni ile yenye mnapotea for almost a week.
Unapotea for 2 days, then unarudi unadhani deme yako atakuwa tu sawa.
Una expect mimi unikatie kunichat 3 days, 3 consecutive days, ufikirie una date. Wewe unajidate bwana.
Aya, acha hizo mzee.
For real. Juu kuna mtu mwingine atakuwa kwa my DM ananipea the attention I needed. Watu utasema sijui unacheza, sijui ulikuwa futa una watch, ulikuwa unacheza FIFA hapa hapa, ulikuwa unacheza FIFA. Si basi chonjo, ulikuwa kucheza basi.
But mambo yote acha tumalize hivi. Mimi naona tumalize hivi maneno, si ndio?
Ngoja dakika tu moja ni swali ya mwisho. Hii time yote yenye mimi nakuanga FIFA, wewe kwani hii time yote unakuanga tu free, unanga kitu yenye unafanya wewe mali yako.
Unakuanga tu umekaa tu. Unakuanga tu umekaa tu yani.
He.
Unangojanga tu text yangu hii time yote.
Hapana.
Imagine hapana.
Yaani umekaa tu.
Sina cheat.
Si basi na
No?
ulikuwa ngoja I'm cheating.
Lakini issue ni hivi. Lakini issue ni hivi, si ndio?
Nilikuwa na confirm koko free
So una cheat na no?
Mimi naona mambo iko hivi. Hebu muangalie hii comment. Mimi naona hivi kila mtu atafute ligi yake huko. Unaona?
ligi zake.
Kama sisi tunataka mademu watake attention sana. Wase wenye wanapenda mademu watake attention sana, hebu wa follow. Unaona?
Okay.
Me actually
For your own good. Alafu mademu wenye wanapenda attention, maboys wenye wanapenda attention, baadhi mnaendana bana nyinyi, you can go on. But sasa sisi kama sio wase tupeaningi attention manze, oh, kuna ngori.
Na sasa kuna toxic niggers.
Inaleta very
Kuna ngori, kuna
very
Toxic.
ngori kabisa.
complicated relationships hapo. Sasa kuna types of relationships by the way, si ndio? Kuna hiyo yenye kila mtu ana cheat. Kuna hiyo yenye ingine watu
Hiyo inaitwa open relationship.
watu huwa wanashuku, watu huwa wanashuku, mtu tu anashuku mwingine but unapata wote wa cheat. Alafu kuna hiyo yenye by the way kuna wale tu wenye wamebarikiwa tu wanakuanga tu hapo wanaaminiana ni
kama mimi sasa napenda dem ako obsessed.
Ati yako?
Kama uko obsessed, there is nothing we are doing there.
bro. Sasa mimi opposite yako
Mi nimewekwa hadi DP.
Bro
Hapana hapo kwa DP.
sikiza. Bro.
hapo
So huyo
Bro na salute boy child walai.
dem kama yuko obsessed na mimi, I
Imagine asaliti.
Ana salute boy child.
just
Asaliti from ako
Uko fiti by the way.
Bro, wewe
fiti.
mi kama dem hayuko obsessed na mimi,
una salute boy child buda.
Unaona no wonder wewe
Ah.
Naona
unaweka mentality
juu
basi unaweka
ya hutaki
inamaanisha
mentality ya exactly.
kuonekana ukiwa lover boy, but
Ah, hapana,
Juu unaona kaa huyu,
unajua deep down
sikiza.
imagine from what nimegather from these three guys, huyu ako off.
hutaki kuwa honest with yourself.
Hutaki kuwa honest.
Wacha nikwambie. By the
Unapeana excuse ya kukua.
Anataka kufurahisha the boys.
Exactly.
sikiza. Let me talk with the niggas.
Ananipea excuse ya the reason as why anichat. Hii si mambo na kuongea with the niggas.
Eh?
Mbona unipe excuse ya the reason as why you ain't texting me? It's because the whole week uko na class.
Eh. Eh.
The whole weekend kuna game ya Man U.
Game walai. Lakini maybe kuna inaweza tokea weekend moja.
Kuanzia asubuhi hadi jioni
Kuanzia asubuhi hadi jioni.
Asikiza.
wanacheza.
Sasa si unajua, sikiza, si ati kuanzia asubuhi hadi jioni.
Wow.
Si unajua boy child ameenda shule. Amefanya mashughuli, ametumia vitu.
Imagine una date pia manzi mwenye ni student.
Sikiza. Sikiza, sikiza. Sikiza vile kuko. Amefanya mashughuli zake hapo hivyo. Sasa weekend sana sana hiyo Saturday ile mnataka attention. Unaona sasa, unaona Saturday mademu anataka attention. Manze hapo sasa ndio hapo sasa ndio inakuwa busy sana.
Imagine Saturday hata si wote wanatakanga attention.
Hapo sasa ndio inakuwa busy sana. Boy child hajafua.
Boy child hajafanya mashughuli zingine.
Yaani hapana excuse ya kufua.
Boy child alafu sasa mademo huku sikiza bro, hawezi kubali kufua rahisi manze.
So
Unaweza kuwa na dem, unamdate.
Kwani mna date kina nani?
Sikiza bro, una date.
ngoja.
Usikiza bro, you are not
Who are you guys dating?
Let me ask a question.
bro, you are not dating our original comrade. Mwenye ni girl, acha nikwambie.
Let me ask a question. Umesema umeuliza swali gani hatuwezi fua?
Wezi,
So,
Sijawahi date,
wezi,
can I ask you a question?
sijawahi date.
So unataka mimi nikuje
wezi, wezi fua.
Ukinipea
nikufulie nguo
Si mnataka
na unipea
Sio ni love.
na unipei attention?
kuja nifulie nitakupea
That's love.
unaweza nifulia.
Unaweza nifulia?
Imeandikwa wapi men anaweza fua nguo dem? Sikiza, acha niwaambie kitu moja.
cheki.
Sikiza. Dem ndio natakana wafulie wanaume nguo, unaona?
Mi
Huku campus, unaona?
So ni kumaanisha
Maanisha ni bibi yako.
Sasa that's one. Sio ni love, man. Sio unasema sio ni love, sio unataka attention bro.
are you like umeni wife? That's not attention.
Sasa lazima afue.
That's not attention.
Atafanya kila kitu manze.
That's not attention.
Atafanya kila kitu ile imeandikwa ifanywe na msichana.
No.
Hapa kwa stuff na
Oh God. Have you seen our generation?
A generation iko fiti lakini
Are you huyu basi ajui like he is dealing with Generation Z. Wewe tu bado uko that before.
tuko new generation by the tuko new generation, tuko new generation lakini kuna vitu vingine bana bro,
Tuko new generation na generation huwezi kalia dem hivyo. So mimi ni
wewe unakaliaje?
sikiza. Sikiza bro, sikiza bro. Wewe unaweza kuwa na demu yako hapo hivyo, demu yenye unamwamini kabisa. Alafu it is a weekend, we have got some dirty clothes ziko hapo hivyo. Alafu mnyochukua kuwa na demu aka hapo hivyo. Manigas watakuona aje? Boy child watakuona aje? Si utachekwa plot buda.
So unaona kuna ile mentality ya pressure the boys.
ako na mentality ya nini?
Pressure the boys.
But mi nao hapo nao
Waenda wewe huwezi saidika.
Kwani nyinyi mna date kina nani?
okay, mi huwa nafanya vitu zangu venye nimefunzwa, venye nimelelewa. Mi ndio naweza nini, naweza fanya vitu zingine tu normal venye nafaa, but venye huyo alisema ati anapenda dem mwenye wako obsessed sana, inafikanga mahali mi obsession na huyo dem anataka tu akuje kila saa. Mi kwani wanaume
Bana bro, ai kwanza
So hiyo ni kumaanisha
wanatakanga free space bana.
bana.
aji basi you ain't into that.
By the this boy is talking the truth, huh? Huyu boy manze anaongea fiti sana.
Mi natakanga space yangu.
Chris manze, Chris unasaliti boy child.
Sasa tunasaliti
Kwa hii session eh.
You see, aki umeona.
boy child. Mimi tu niko honest. I'm just honest.
Imagine.
Ah, sio nyingine na
So basi mi niko na swali.
Manze haya no baba. Mimi attention ndogo ndogo kwa complex noma.
Niko na swali. Unajua sasa hii kuna kitu so nyinyi mnaweza gift wasichana wenyu?
Sisi gift ziko
mi naweza
Gift unaweza?
we gift manze kwanza
Gani?
Gani?
in fact nishaipea hata usiseme, acha niseme nini kamera.
Ngoja, gani?
kani
The least ushai spendia dem ni how much?
The
The least.
By the way, ni imagine hata kwa demu yangu.
The least, just be honest.
The list.
danganye.
Siwezi danganya, the list, si ndio?
The least. Eh.
Mwesema niseme maximum ama niseme maximum?
Sema tu least.
Least ile kidogo, like ile
Kidogo.
Kuna demu nishai jana, kuna demu nilinunulia credit ya so.
mi naona mi nimespend mara moja.
Si ndio? Si ndio? Si ni list, hiyo ilikuwa ni list jana by the way.
Ona.
Credit.
Nilinunulia credit ya so.
Hiyo ndo kuspendia dem.
Unajua nini?
Si nimemspendia, si mimi ni comrade.
Unajua
Ushaisikia like
lakini it's the thought that matters.
Sio ni list kabisa, hiyo ni list.
yeah, it's the thought.
Lakini ukisema most bado tunaweza sema.
Okay, it's the thought that matters.
By the way,
Maximum.
Maximum.
mi nishai spoil group ya madem by the way.
Si group.
Si demu yangu alikuwa manzi yangu.
Sasa manzi yako.
Sema manzi yako.
Manzi yangu by the way, hata mimi kuna manzi tu hapo sasa ni wangu but mimi maisha nishamspendia.
Sisi tunasema wako.
How much?
Hiyo ingine ni show off. Ulikuwa unataka
Hiyo ingine ni show off. Ulikuwa unataka tuonyesha like the girls.
Nishamnunulia. Kuna demu hapo hivyo, sijui ilikuwa 20 2023 deck. Bide kuna demu alivaa bili yangu.
Aka?
Kuna demu alivaa bili yangu.
So ulimvalisha.
Nimvalisha.
Ulimvalisha.
Imagine, just imagine. Na haikuwango cheap, sitasema location. Imagine na mimi as long as ndio maana mimi nakwambia.
As long as alifikiria.
Ndio maana mimi nasemanga hivi,
Alivaa yake na kona story yake.
Mimi nasemanga hivi, sikiza, ndio maana mimi nasemanga hivi, si unaona?
weekend.
They want attention. Fear women.
So can I ask you something?
Fear women manze, sikiza.
So niko na swali.
Sikiza. Ndio maana mimi husema hivi. Mimi by the way mimi na prefer sana madem. Kama madem wenye wapendi more attention.
Ne.
Wapendi more attention.
Basi utawatafuta.
Acha tuwatafute tu Kenya, tuwatafuta mpaka tuwapate.
Wewe niulize hiyo swali yako.
Ni sawa.
Good luck.
My question is sijui kama ita relate to both or ita relate to us.
Ah, wewe
Uliza, uliza.
Unaona? Nyinyi ama bado before niulize, why do men cheat basi?
Why do men cheat?
Mumetuliza, why do men cheat?
At first bro naweza waambia, ndio niwaambie kozi yangu najua ni strong sana.
yeah, wewe anza.
Anza tu.
Mimi naweza kuambia wao wanachukua
Mimi mmoja najua.
Tuambie.
influence ya the boys. Imagine
Hiyo ni chenye mnafikiria.
Yeah, chenye
by the inakuanga hivyo.
Imagine hapana. Imagine
sivyo.
Unaweza penda manzi, wewe unajua unampenda, lakini juu wako wawili, the boys wana prefer ule mwingine.
Juu ya nyash.
Ako na nyanya na
Ako na nyash.
Kwanza nakuta rasa man.
nini na nini.
Unajua issue ni hivi.
Si ndio hivyo ndivyo wanafanyanga.
Sana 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 kuingi, lakini ni hivyo. Hiyo inaweza kuwa, lakini iko low, hiyo percentage yake iko chini sana.
Hello.
Kuna most percentage. Yani the reason why boys will cheat.
Kwani who does he hang out with?
The reason why boys wana cheat.
The reason
Ni a very big reason.
Gani?
gani hiyo?
Big big reason. Manze, unajua issue ni hivi.
Satisfaction.
Kama boy ako satisfied na yani kama demu amepea boy kila kitu. Kama demu amepea boy kila kitu. Kuna time tu boy anachoka na wewe na anasema it's time to move on.
So mbona basi usikuje uniambie?
But wewe sema obvious, wacha nikwambie.
Kuja tu unishow, imagine.
Ukiambia dem, uje madem by the way.
Chris ajibu swali.
Uje Chris jaribu kujibu, but ndio mimi lete
Chris pia hajajibu.
Why do men cheat?
clarification.
Why do men cheat? Kuna myriad of reasons why we cheat.
Okay, one.
Tunasema in campus ama general?
Sema tu hata in general tu bado iko sawa.
Yeah, in general.
Wewe sema tu.
Sema tu
Yeah.
In general.
general.
Ongelea hapa campus.
Campus.
Oh, campus. Campus, I think tu kitu ya kwanza ni peer pressure. Peer pressure. Ya maboy.
Congrats!
Okay, the boy, eh?
No, this is the real man. Nyinyi, oh God.
Ai, ah.
I'm loving how he is thinking, by the way.
Juu pale ukiwa kwa mbogi, tuseme uko na dem mwenye like unapenda. Ndio wanajua we ni dem ya Chris. Lakini sasa wataku influence like ucheat na huyu dem.
Ai, mimi mbogi hizi influence kama nimependa msichana nimependa wallahi.
Uongo.
Ama ikue.
Kweli. Mimi kama nimependa msichana nimependa, mbogi hizi influence.
Yeah, mi sijui mbona.
Mali wa kiume atapata kitu yenye anataka.
Eh. Ni hapo ndio atabaki, hakuna influence.
Siku zote atasettle, usidanganye.
Wacha niwaambie,
Okay, mi sijui mbona,
Kuna
watu wana influencewa, watu wana influence wanga sana ni girls manze.
but nyi hawa wawili siwaamini.
Girls bana, unapata tu mabesha tu wana influence tu, msee anasema ah, huyo msee ako chini ana do. Huyo msee bana, angalia vile anadunga manze ako chini bana.
unaona na venye mademu
Wewe achana na msare bana, unaona? Madem ndio wana influencewa.
unaona mademu fanya hivi. Mademu fanya hivi, tuseme mimi chalia huyu. Siku moja huyu anakuja na mimi. Unajua chenye watafanya, wataanza ku ni discuss. Sawa, wanamchocha, wanamwambia huyu chali nao hapana, au huyu haiwezi, achana na yeye.
Bana, si unaona? That's the truth.
Si tunamsaidia.
Eh.
Wapi?
Sisi like we are helping.
Ai, si unaona bro, si unaona bro, tumesema nini?
We are helping her.
We care about her.
Chris, how do you say hapo hivyo?
We care about her.
Hiyo ni ukweli.
Ai bro.
Mbona tumwache aende akateseke? Why?
Ah, hapana bana.
Why?
But msikuenge hivyo bana. Girls msikuenge hivyo.
Why? Why? Mbona?
Unaona?
Ah, girls msikuenge hivyo.
Alafu kuna hii kitu
Bro,
Ah.
ingine.
hii jaribu kufungua macho ore. Ona hizi vitu, bro.
Eh, ona hizi vitu Chris bro. Alafu wewe uko hapo hivyo unatetea wa dem bana.
Si ndio nataka kuambia. Nataka kuambia.
Ah.
Alafu kuna hii kitu ingine, dem akicheat hawezi samehewa na mboys wake.
Obvious.
Lakini the guys huwa wanataka dem
By the way, why?
Unajua
Mbona like nyinyi mkicheat, unajua
asamehewe.
Na huwa mu-accept.
nimeona
Mimi niko na reason.
mi sana kwambia.
Niko na reason.
Wacha mimi nikwambie, I have got a strong reason hapo, mimi ndo waambia.
Niko na reason.
Mimi ndo waambia.
yeah.
Acha kwanza
Mimi niko
Sema.
niseme
Eh, sema bro.
Ongea.
Sema sema ndio mimi nifike.
unajua nini? Mi siku zote naamini dem anakupenda ukweli ukweli venye mi najua. Walai hata hii go behind your back. Kwanza dem akupendanga venye mi najua demu unaweza muuliza uko na chali. Ka dem anakupenda walai walai atakubali ako na chali.
Let me give you an example.
Eh, manze jo. Ni hivyo.
I have a friend. Alikuwa obsessed na kijana. Ushaisikia obsessed? Yaani ni yule mwenye kijana mwingine angekuja amwambie like, unaona? Alikuwa anamwambia I'm dating. Unaona? But kuna time ilifika, imagine udem hata angeambiwa nini jo huyo kijana angesikia. Kuna time ilifika, kuna time ilifika kijana akaanza kumsoma ujinga.
Hiyo ndo mapenzi.
Sasa ndivyo, hiyo ndio inakuanga reason, eh.
Unajua mbona? Ameshajua udem like anampenda yake yote. Na anajua vizuri if udem tu nikimcheat hivi, nikirudi tu niseme hi, I'm sorry.
So,
Kwanza na hii emoji ya, kuna hii emoji ya, kuna kaka emoji kana kwanga hivi.
kambi
Ka emoji fulani kana kanga huruma. Yenye mnajua chenye mnatumianga.
oh, hii ya machozi ya oh, hii
Chana ya machozi. Kuna kaka kenye kana kwanga kamefunika macho kameangalia chini. Wanajuanga tu wakitext hiyo I'm sorry na hiyo emoji ya back.
Eh, moja naweza
Akamcheat round 1. Round 3 akarudia ex. Unaona?
But unajua
And then still mnatuambia ati mnataka mtu see, that,
according to the Bible men are accepted to be polygamous.
no.
Yes. Yes, na nimesema hiyo kitu. Basi ni kweli.
And Jesus changed that constitution.
According to the Bible, hata tukienda kwa dini ya Kiislamu, kama uko Muislamu hapo hivyo.
Kama tunaongelea mambo na Bible. Yeye amesema the Bible stated, si ndio?
Sikiza, tuko Injili. The Bible states.
kwa Injili.
Hata kama ni kwa Injili, hata ni kwa Injili, acha tuingilie Injili kiasi ndio.
Yeye ndo ameileta. Yeye ndo ameileta.
But unaona wanaruhusiwa kwa polygamous.
No.
That's the reason why ukiona dem anacheat hivi manze, huwa hasamehewi kwa sababu haruhusiwi.
Z.
It was in the Old ngoja nimpe one good nini, ilikuwa in the Old Testament, but in the New Testament when Jesus was born alitoanga hiyo kitu.
Hiyo tuweza samea. Ngoja, hapana.
I remember.
Wapi, wapi?
Aki, sikumbuki kani is it
Wapi?
Lakini hakuna
Why is it happening? Why is it happening?
Was it Letters to John? Actually, let us see. Ilikuwa Letters to John.
Why is it happening? Sikiza, sikiza.
Hakuna verse, hakuna verse inasema usioe more than one.
Bas.
Usikuwe polygamous.
Sikiza bro, sikiza bro.
Chenye inasema ni inasema one man one woman, like in encourage monogamy,
Exactly.
Sikiza bro.
lakini haijasema usioe mabibi wengi.
Alafu hata tuachane Bible kidogo.
So that's why you guys cheat.
Eh.
Acha tuachane Bible kidogo tena kwa utamaduni kiasi, si ndio? Kwa mfano ukiangalia so many of the communities hapa Kenya, but they accept it. Wana accept bana mwanaume kuwa polygamous, but hawezi kubali.
Generation yenye tunaishi sahi, achana na community, imagine.
Achana na community. Hiyo ni like during our
Hiyo ni nimeleta for example.
Ndo nasema like okay, venye unasema ilete sasa kwa in the
sasa hiyo in the present.
In the
present.
Achana mambo
present.
Achana na mambo ya kitambo.
In the present bana, si bado ina happen. Ma truck drivers bwana huko hivyo, wako na watu bwana.
Hata truck drivers unasikianga ako na bibi
Manzi yake.
Ako na bibi Nyeri, ako na bibi
Kisumu, ako na bibi Mombasa, ako na bibi Meru.
Oh, ni chali yako.
Trans Nzoia.
Viewers, kama huyu ni chali yako, guys, toka tu, harakisha.
Wewe sikiza. Wewe sikiza babe, wewe. Nani wanapendwa?
Akinisha kuhurumia tu. This guy is lying to you. He's lying to you.
Nani? Na Nesi kienyeji, na wanasema ni
Ako tu after mechi. Walai. I'm so sorry to say this.
Okay, mi venye naweza sema kuhusu polygamy ni kama unataka kuwa polygamous unafaa kuwa honest upfront.
kienyeji mazee, wewe ni kienyeji, sikiza. Manze si ndio?
Eh.
Unaona ukisema unatafuta bibi, unaona ukisema unatafuta bibi, endea mademu wenye wako ready kukushare wako.
Niambie uko wewe hiyo si
Usikae hapa unaona hao mademu
Sasa
Hapana, unajua kitu iko jangi hivyo.
wako hapa. Sikiza, sikiza, sikiza. Usione ni kama wako chiki.
wewe unaweza nishia
Mimi na
Unaweza nishare?
na
Mi mtu wangu ni mtu wangu, by the way.
sikia, sikia, hao mademu wako
Ai.
Hands off.
hapa. The majority of madem.
My business, please.
Sikia, majority of madem.
It's just you and me.
Majority of madem hawataitikia polygamy. Lakini kuna wale wataitikia.
Bro, alafu mambo ya polygamy ujue kujangi vile.
Acha nikwambie, atafutaye achoki. Kama unataka kuwa polygamous, utawapata. Wako hii Kenya.
Alafu najua sikiza bro, unajua mambo ya polygamy kujangi vile unasema hivyo. Ati mimi naweza kuja kwa yenu waalete pamoja niseme mnaweza kubali mutual benefit, hapana. Hii inakuanga hivi. Sana sana mtu anaweza kuwa na wife eh. Someone may have a wife. Mimi najua hata kuna comrades ambao ni polygamous, big up. But
Big what now?
sikiza. Sikiza, tulia tulia. Sasa wacha niwaambie, hii mambo ya polygamous kujangi hivi.
Hiyo si polygamous. Hiyo ni cheating hiyo.
Hiyo ni cheating.
Hiyo ni cheating.
Hii mambo ya polygamous
That's in
Polygamy
kujangi.
Polygamy,
polygamous.
wanajuanga about each other.
polygamy,
Polygamous
Sikiza, sikiza, sikiza.
polygamy, cheki, polygamy,
wanajuananga.
Acha kwanza nimalize.
Na ni
Unajua sasa ndo
polygamy.
marriage.
Acha kwanza nimalize.
nimenotice, unajua sasa ndo nimenotice kitu moja na this guy.
Si mali, sikiza.
I'm sorry to say.
Yeah, sikiza, sikiza.
Hawa ni wale watu wenye amekuwa na mtoto nje ya ndoa, but tukikuja kudate utaniambia.
Hapana.
Nakuja find out
Nakuja kufind
But
10 years
out
hapo inakuanga
later.
10 years later, nakuja kufind out you have another family.
ukweli. Sikiza. Sikiza vile mambo Sikiza vile mambo inakuwa.
Tutagongana kijana.
Sikiza vile mambo inakuwa by the way.
Tutavurugana.
Msikize, sasa msikize. Mambo inakuanga hivi, si ndio? Mambo inakuanga hivi. By the way, mtu kitambo enda apate demu wa pili, haikuangi tu ati ni kitu rahisi labda. So unaona? Labda hapo ndio inatoka mambo ya sikiza.
Rahisi kuokota pesa.
Sikiza. Sikiza. Hapo ndio inatokanga mambo ya long distance relationship. Angalia bro, angalia Chris. Unajua the issue is sikiza, sikiza, the issue is mali inatokeanga mambo ya kupata second wife inakwamba mambo ya long distance relationships.
Usiguze hiyo. Ndio tunasema usiingililie hiyo.
Sasa tuache, si ndio?
Long distance.
Mimi chenye naweza sema
Zina working.
Zina workingi, those things do work.
zina wakingi, zina wakingi.
Na bado anataka tena.
Mi kitu naweza sema kuhusu polygamy.
Na bado anataka attention.
Imagine nyinyi unajua mmejiwekea mentality ya attention ni kukuja kwangu. Imagine attention doesn't mean nikuje kwako.
Attention lakini alafu sasa ukiangalia
Kati huko mechi naelewa kwa mtu mwingine, hiyo pia na mani.
manze juu unaona.
Ina depend pia hiyo long distance uko wapi.
Na iko wapi?
Huwezi kuwa hapa Nairobi.
Huwezi kuwa uko hapa, uko hapa, uko hapa Nairobi, Kemu and you still cheating.
Tunaweza fika. Uko Nairobi, nikitaka kukuona nitakuja.
Don't worry, nitapanda ndege juu yako.
Mimi unaona kama niko hapa Meru na
Don't
Si usipande ndege, wewe panda shuttle.
uko Nairobi. Unataka kuniona? Akianga nitatafuta transport na nitakuja.
nikuone.
Nitakuja.
Usijali.
Eh?
Oh, wewe mwenyewe ndo utakuja.
Mimi.
Oh, come baby come.
Hey, manze, hey, na we by the way, kuna demu anajilipianga fare.
Eh.
Eh, eh.
Eh.
Piga
Ushajilipia fare?
Excuse us.
piga
Excuse us.
Ushajilipia fare?
Si once.
tu madem. Au
Ushajilipia fare?
Si ndio?
madem
Si ndio?
Bro, hakuna kitu.
ni wa
Wako.
Imagine, imagine.
Hakuna.
Wallahi si mauranga wako.
Sioni eh?
Unaona ukiona dem like
Bro, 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 bro,
Ukiona
unaona ukiona dem kila time anaitisha fare akupendi.
dem yako ashajilipia fare.
Akupendi.
Ai, si ndio?
akupendi,
We.
Buda unaitisha ng'ombe.
Mnaitishangwa fare.
Kama unaitishwa fare
munaitishangwa fe huko nje.
Si
upendi.
Kwani una date akina nani
mimi. We.
Nakwambia unacheza.
huku nje? Basi unachezwa
Sikiza.
Tuma kitu
walai.
Si mimi ndio naitishonga fare.
nakulipia na ya kutoa.
Kuna best yangu naita.
Kutumia pia.
Ni wewe.
Ni wewe, Ni wewe.
Ni
Si mimi.
Ni wewe.
Si mimi bana. We, Ati na kutoa manze ndio ukuje.
Pia na ya kutoa.
Kula.
Ah, manze hapo ni cheating nyingine mbaya sana inatokea.
Yo, walai.
Hiyo inakuwa red flag.
Guys, hii naweza tu ambia tu vijana, ukiona umeitishwa pesa,
Toka huko.
Fair.
Kimbia, kimbia.
Fair.
So umesema pesa ifai kwa hapo.
Hapana, pesa si
Pesa.
Fair msee.
Fair bana.
Kama anaitisha fare.
Kama anaitisha fare, unaishi 250. Imagine unaishi hapa Kianjae, una 50 bob, anakwambia, "Babe, sina 50 50 bob."
Wewe pia uko na mchezo.
Uko na mchezo basi.
Hey, hapo sasa bana, big up sana.
Kama like,
Hey, wase.
Kuna mchezo.
Wase.
Nakwambia sina.
Like unaona kama sina naweza, by that unaona like nikiona like you want to see me.
Wase. Wase bana, pena wa jamaa likes. Ah, Like sana.
Unaona?
Hey, likes hapo thumbs up.
Unaona kama una na unataka kukuja. Unataka kuja kwangu na una. So just tell me. Kama niko nayo, si I will send to you.
We, ai wallahi hapo mmeweza. Hapo nimekubali.
Eh.
Hapo nimekubali bana.
Nanda, by the way, unaona kama unakuja kwangu na umeniambia like kuna fare na niko nayo, mbona nisiko si you are my boy.
Ay, wallahi. Those are the type of Those are the types of girls that we want sasa.
I'll just like confirm you have received this amount of money.
Okay, na work hivi kama unaweza spend on me, unanitreat.
Yeah,
Ni spend
Na stuff kaa hiyo.
Nispendie,
Siwezi mind.
Sikia sasa.
Like wezi
Lakini uko hapo ufanye anything.
Mimi nikufanyie.
Unajua hapa tunaongelea relationship ya campus. Sasa wewe utategemea kuspendie?
Si wote tunatumiwa do. Ah, tunatumia pesa ya mzazi.
Utategemea kwamba kuspendia?
Akina hurumia manzi yake.
Wewe wase, sikiza, wase, sikiza, sikiza bro.
I'm so sorry.
Sikiza bro. Ah, sikiza, sikiza. Wewe. Wacha niongee, wacha niongee. Ah, wacha niongee. Hapana, wacha wapingane, lakini wacha niongee. Wewe wase. Boy, wewe ni comrade hapo, si ndio? Alafu unaona demo hapo hivyo, sikiza, anakuletea mahitaji.
Ati mahitaji.
Eh, unafanya aje?
Unachezwa, wewe
Unafanya aje?
Unachezwa.
Kwani ana mzazi?
Yes, unaona sasa ndio sasa tuspend.
So, mbona nikuje nikwambie?
Alafu mnataka tuwaspendie kivipi? Mnataka tuspendie Ni gani?
Kuspendia, imagine the little things, the little things.
Ya gani? Ya gani? For example, unajua mademu anasemanga, "Babe, nimeona Air Force. Babe, nimeona t-shirt safi.
Babake.
Kwani wewe ni babake?
Babe."
Kwani
Wewe ni babake?
Wewe bwana.
Akaenda.
Ile inaonyesha buda bana.
Exactly.
Eh.
Ati nimeona set fulani.
Like hiyo inafaa kutoka kwa roho yako.
Yeah, unaona sasa wewe ukienda kwa like umeenda kwa shop. No, umeenda kwa shop ya kiatu, ya nguo, ukaenda ukaona, "Fuck, hii outfit inaweza kaa vizuri ya manzi yangu."
Inaweza kuwa na wewe.
Wewe ujitolee ubuy. That's nice. But si mimi nikuje nikwambie that's wrong.
Unaona sasa? So unaona sasa kumbe wako sawa.
Nataka hii.
But we have those types of girls. Wako tu mumu, they are watching us.
Eh, sasa wakupendi wewe.
Ukiona dem anakuitisha pesa direct, akupendi.
Wewe ni banga,
Sasa namaanisha, sikiza bro.
Wewe ni backup.
Sasa ninamaanisha, sikiza.
Unambaia aenda avae yake na chali yake.
Ah, unaona sasa. So unaona sasa. And those are the type of girls that we have in campus. Wengi wao ni hivyo. Kama nyinyi si hivyo.
Ukiona tu amekuitisha pesa, leave that girl.
Kama nyinyi si hivyo manze mko poa bana. Eh, Tutaongea kutoka hapa.
But unaona mimi nikisema mambo na like kijana ukisikia kubuyia manzi yako kitu, inaweza kuwa hata kuwa surprise. Unaona? Na ukiona mtu umeenda ukamletea kitu kama nini? Umeenda umebuyia dem chocolate, ukamletea ukaona haja appreciate. Ukaona haja appreciate.
Ah, unaona sasa.
Toka.
So unaona bana.
Run, Morifed, run.
So kwa percentage ya madem kaa hao wazuri wenye mnaongelea, hiyo percentage unaweza ipea ngapi?
Chris, Chris, run ba.
Madem kaa madem kaa hao wako ngapi?
Hiyo.
Wako wengi ni ile sasa.
I think
Percentage.
Wako wengi ni ile sasa unaangalia.
Campus.
Out of 100% unapea Ngoja tu, out of 100.
Out of 100, Okay, mimi naweza sema naweza 27%.
27.
Eh, si ndio?
It's 27.
One in a million.
27.
But
One in a million. But wako, yes.
To the people wanapenda.
To the people wanapenda.
Si to
I think you guys mna exaggerate. It's not that bad.
Yeah.
Unaona?
Utalia kwa bafu.
But bro, Bro, sikiza.
Mimi nakwambia. Nyinyi ni ati unaendea demu mwenye akupendi. My friend, ukipata demu anakupenda.
Ah, bro, sikiza.
Ukipata dem anakupenda.
Ah, kuna bana.
Unasema
Nyinyi mnasema hivi.
Moment unajipata wewe.
Nyinyi mnasema hivi, lakini wacha niwaambie.
unaitishwa pesa, sijui wiki za
Kuna mademu kwa wanapenda, lakini sasa issue ni wanaamua kupeleka some of their mahitaji kwa boys. Na wanapenda, unaona?
Sasa huyo
Hapana, si ati by the way ni real. Acha nikwambie, kuna demu wanapenda, wanapenda, wanakupenda na wanapenda pesa.
Sasa fanya hivi.
Sana
Kama huwezi mwambie Eh,
Date mtu wa ligi yako. Yeye mwambie
Lazima udate demu wa ligi yako basi.
Kitu ya maana hapo sasa ni aje?
Eh, date demu wa ligi Juu ule Ako na msee anaweza bila
Date ligi yako, si ndio? Ligi yako iko best. Tumekubaliana by the way, tumekubaliana. Kuna mademu wanapenda msee na pesa.
Lakini tukisema hivyo
Juzi niambia unataka kudate badi na huwezi.
Na una pesa.
Unataka kunitesa.
Hata umeenda mbali. Ni kama sasa hivi niambie.
Alafu sasa na nyinyi mmesema sasa hivi hapa hivi.
Nimesema tu hii by the way.
Tumesema buddies.
Yes, sikiza, si ati buddies.
Buddies.
Sikiza, nyinyi mmesema hivi, si ndio? Nyinyi mmesema hivi by the way. A boy cannot spend for you. Si mmesema hivyo?
Eh?
Si mmesema kama mnapenda boy hawezi waspendia.
Si kila kitu.
Ngoja.
Like ile kidogo.
Unajua inasemekananga by the way, niwaulize madem nyu kimachali by the way.
Crush.
Na niulize wewe unaweza katia huyo chali mwenye umecrushia?
Ndo ni uscreenshot utume group chat yetu.
Ndo ushout kwa kila mtu.
By the way, kwa dem yote anasikiza ukipenda mtu.
Jaribu tu hata tu.
Ni
Weka tu, weka tu, weka tu.
Shoot your shot.
Lakini shoot your shot.
Lakini kama una shoot your shot
It's now or never.
By the way inafaa kwa mutual. By the way mimi nimeona podcast zingine majuu, madem pia hupitia.
Lakini wewe inakuwa hivi like mi mwenye mi niki make the first move. Like tukiwa pamoja haitakuwa vile ingekuwa kama wewe ndio
Labda tunaweza kuwa tumecrushiana, tumepata accident, tumecrushiana. Cheki sa nilikuwa nimalize hii nini yangu by kusema
Maybe tulishindwa kusema hapana.
Kuna moja nilikuwa
for example unaweza crushia boy na unaona huu boy si wa standard yako, uko juu kumshinda, unaweza taka kuwa na boy ka huyo na umemcrushia, unaweza taka kuwa na
Nikufe nikae nayo crush hadi expire.
Nikae tu, let me just
So huwezi taka na kati utaingia box juu na ako chini yako kistandard. Wewe unaona.
Wenyewe.
Ako chini yangu kistandard.
Na umemcrushia.
Chini yangu.
Chini yangu.
Mimi nimemdedi.
Mazejo, eh.
Wewe ndio umemcrushia.
Imagine naweza.
Unaingia
Nimemdedi.
Inawezekana kweli?
Naweza. Imagine.
Kwani mkamangu acha tuseme.
Like unajua nyi huona like ni kama sijui pesa ndio kila kitu kwa madem.
Pesa ndio kila imagine it's not.
Like
Lakini bana si uje madem
saa zingine pesa ni kitu.
Okay, saa zingine pesa yes, but si kila saa.
Kila saa.
Si kila saa.
Ai,
Unaweza kuwa na pesa na bado uchezwe.
Vibaya sana.
Kati ya hizo types of music ni type gani ndio unapendanga?
Hip hop.
Hip hop.
Kesho kuna zingine. Yeah. Shule yetu imewin moja tukalose moja. So we hope kesho itakuwa.
You hope for the best. Can you tell me the advantages of studying in a university than a technical?
Advantage of studying at university. Okay. Number one, guy, a university. Advantage of studying at university Than technical.
Than technical.
Okay, a university contain many people.
And a side interaction, si ndio?
Okay. University imebeba watu wazuri, watu wenye si wazuri, people who are very bright. University has many courses. You can find an engineer. Yeah, many courses, even a doctor.
And so many, si ndio? Okay. Hi.
Hi.
Naitwaje?
Lorin.
Lorin. Uko fiti?
Mimi niko poa.
Okay, can you tell me qualities of a good man?
A good man. Akuwe mtall,
Mtall.
Mslim,
Slim.
Color.
Ai, buda, kwa nini hampendi mamanzi?
Unakaa na mtu alafu after then after umeinvest kwake kila kitu inakuja na backfire. Hivyo.
Ndio maana hupendi madem. Alafu man, can you choose to be rich single or poor in a relationship?
Rich single.
Why choosing to be rich single bana?
Unajua the best thing that ukiwa
Mapenzi ni mbaya, eh? Unapata umependa msichana yote na kumbe ako na mbaba, unajua hapo inakaa mbaya.
Hey.
Hapo inakaa mbaya sana.
Okay, how can you tell hao wasichana wenye wako na wababa?
Mimi kenye naweza waambia, kama umeamua kuwa na mbaba, wewe kuwa na mbaba, usituweke kama backup. Hiyo inakaa mbaya.
Yeah, mtu adate mbaba for fully tu.
Kama na date mbaba, adate mbaba, tuache sisi vijana. Kama napenda wababa, apende tu wababa.
Okay, anything good that you have seen in Meru University so far?
Vitu nimeona good ni mingi. Kwanza mimi kama class rep na tena nataka kuwa am aspirant in this coming election. Vitu nimeona ni Mimi ni mwalimu, hata jinsi nimejivaa.
Which side, which side? Hey, mwalimu.
Mimi ni mwalimu hasa.
Unataka kuwa aspirant on which school or department?
Sahii nataka kuwa school rep said. Mimi ndio nataka nikuwe kiongozi ya walimu hapa Meru University. The Vitu nimeona hapa ni mingi. Umesema uzuri, nimeona huku university tangu nikuje. Kwanza niliingia, tangu niingie 1.1, nikachaguliwa class rep, nimeona mazuri. Tumeenda trips mingi, credit tumepewa kidogo kidogo, though ni kidogo, unapata unapewa 500, lakini trips tumeenda, hata sahii tumetoka trip ya class reps.
Hey, sasa kuna trip imefanyika class rep?
Eh, kuna trip imefanyika tu sahii leo, ndio tumerudi tu sahii, tukadropiwa leo tu sahii hapa.
Okay, any advice to boy child?
Mimi kenye naeza ambia boy child, afocus na masomo. Juu hii mambo ya relationship hapa na pale hapa Meru, vile nimeiona, si ya maana, juu unapata vijana wengi wanakufa juu ya mapenzi. Unapata mtu anajinyonga tu juu ya mapenzi, anakunywa hizo dawa za kulevya juu ya mapenzi. Sasa mimi naweza waambia mapenzi waeke tu kando.
Can you tell me your dream course and the course that you are doing now?
Mimi ni mwalimu, nafanya geography, mathematics. In future sitaki nibaki tu kuwa hapo mwalimu, lakini mimi nitakuwa lecturer. That's what I'm aiming.
Dream course ilikuwa Lecturer, si ndio?
That's what I'm aiming to.
Okay, so to generalize, ambia comrades kitu, comrades wa, umesema uko school of?
Niko School of Education.
Ambia wase wa School of Education kitu as you are aspiring for leadership.
Okay, vile nimewambia mimi naitwa KJ Desmond Madison. Naambia hapo kwa education mambo iko sawa. Juu nimeona mengi na siwezi wadanganya. Nimeona mengi na nitafanya change hapo hapo School of Education inaitwa SED. Kuna change mingi nitaleta. Kwanza, nita make sure kila mtu atakuwa anapata result yake kwa portal. Hiyo ni kitu ya kwanza mimi kuingia hivi naeka. Sitaki mtu anaenda kwa dean kutafuta result, unapewa karatasi hivi kila mtu anaona. Kila mtu atawekewa result yake kwa portal. Hiyo kitu ya kwanza nita make sure.
Results ni siri, results yako siri yako.
Hiyo ni siri. Unapata mtu alipata supu, mtu ako na B mingi, na Kuna mchopi moja tena ako na A, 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 A.
na amewekewa.
Sasa inakaa mbaya.
Inakaa mbaya, inachoma sana.
Akikuuliza ati, "Hebu nione hata result," demu wako anakuuliza, "Si ulete," mnang'ang'ania, huwezi mpatia, huwezi hata kidogo.
Okay man, thanks for coming.
Thank
you. Tafa, una ni moja ama? Poa poa man. Thanks bana. Hi.
Hi.
Naitwaje man?
Naitwa Bena.
Bena. Uko fresh?
Niko BA.
Okay man, unaweza niambia qualities of a good girl?
Qualities of a good girl. Bana, dem.